Naona upo. Za siku naona upo mwenyewe umetulia.
Nzuri.
Ujue bwana dada Kendi miongoni mwa masista ambao wanajiheshimu. Wewe dadangu unajiheshimu sana.
Mm.
Miongoni mwa dada ambao wanajiheshimu, wewe unajiheshimu sana.
Asante.
Na miongoni mwa dada ambao wanajitoa, wewe unajitoa sana. Wewe una huruma, una huruma.
Kawaida. Kawaida tu.
Huwezi ukamuona mtu anateseka bila kumsaidia, utafanya lolote ili umsaidie.
Kawaida tu.
Na miongoni mwa hivyo vitu Mungu aliwapa binadamu wachache sana ukiwemo wewe. Na kitu ambacho sisi tunajivunia watu wa eneo hili kuwepo na dada kama wewe. Unajua uongozi wa familia akiwepo mwanamke bora, na sisi mtaani kwetu hapa pamekaa vizuri kutokana na dada kama wewe. Kweli hilo tunashukuru sana Mungu.
Mm.
Maana huko kwetu bwana mvua zinanyesha bwana. Mvua zinanyesha, jua halieleweki. Maana mvua kama jana mvua imepiga. Jana imepiga sana, radi zile tu tu tu.
Nimepiga sana.
Yaani mvua inapiga mpaka unasema itaacha kweli. Nikaamka asubuhi bwana nikasema siku nije nimuone dadangu hapa nimsalimie.
Haya, karibu.
Muda sana, muda sana. Napitaga pitaga sana hapa nje hapa. Napitaga pitaga sana.
Sasa tena umeingia na kushangaa unakataa kuingia.
Hamna, hamna. Napitaga pitaga sana hapa nasalimia tu, nakutaga wale madogo madogo wengine, nasalimiana nao.
Kinadii.
Wow, nasalimiana nao sana. Naona huko kwenu pamechangamka siku hizi.
Mm.
Sasa Kendi, nilikuwa na mazungumzo fulani hivi, sio marefu. Sio marefu kabisa, mafupi.
Au mazungumzo sasa kutoka eneo hili.
Hamna, hapa hapa tu, hapa hapa tu.
Ah, basi ongea.
Mi bwana nimekuja hapa, nilikuwa naomba niazime 15,000. Nilikuwa naomba uniazime 15,000 na nikasema hapa hakuna mtu wa muhimu kama Sister Kendi anaweza akalifanikisha hilo. Ndio maana nikasema ngoja nije hapa tuzungumze kama tunaweza tukafanya jambo lolote. Sister Kendi, ushindwi na jambo wewe. Dada wa mjini sana.
Eh, unasema ni kweli lakini leo ndugu yangu niko vibaya sana.
Aya, kwa umenitosa.
Hamna, nimekwambia tu ukweli.
Sasa sifa zote.